Habari, naitwa Benson Msechu, ni mhandisi wa sauti na pia ni mshauri upande wa acoustic treatment. Na leo hii nataka tuangalie eneo la msingi sana, linasema kwamba kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi, mastering your music gear. Hili ni eneo nyeti sana kwa kuwa kwenye tasnia kwa muda mrefu nimekutana na watu wengi ambao wamepata changamoto kubwa sana kwenye hili eneo, na unakuta watu wana vyombo vizuri vya muziki lakini wana changamoto kwenye usikivu. Yaani wakati mtu anatumia vyombo vyake either kwenye speech, kwenye maneno, mtu hawezi kuelewa nini ambacho kimezungumzwa, au akiwa anaimba hawezi kupata ule ujumbe. Tunasema usikivu wake unakuwa ni mbaya zaidi, ambayo kitaalamu tunaita kwamba intelligibilities. Kwa hiyo muziki mzuri unatakiwa una good intelligibility, una usikivu mzuri. Na hii ni shida sana kwenye maeneo mengi. Na wengine unakuta kwamba kwa mfano labda akiongea mmoja, akiongea wawili wanasikika vizuri, lakini wakiongea wengi hawasikiki. Kwa mfano labda kwamba wameongea labda maiki 7 zimewashwa, maiki 8. Let's say kwamba ni kwenye nyumba za ibada, waimbaji maiki 7 zote zimewashwa, au kuna drum ambayo almost inakuwa na maiki 7 au 5. Ndani ya hizo mic zote nazo za drum pia nazo zinafanya kazi. Magitaa ya solo, ya bass na ya rhythm na yamekuwa connected kwenye mfumo wa sauti. Keyboard nazo zimekuwa connected, laptop imekuwa connected. Kwa hiyo unakuta vitu vyote vinapofanya kazi kwa wakati mmoja, unakuta usikivu ndio kwanza unapotea zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sasa kujifunza mambo haya ambayo nitakuwa nakupeleka hatua kwa hatua kwenye kuifahamu mifumo ya vyombo vya muziki ili uweze kuboresha usikivu. Lakini jambo lingine ambalo nimekuta kwamba ni changamoto kubwa ni tonal uniformities. Mhandisi wa sauti unatakiwa kwamba eneo lako lisikike vizuri kila eneo. Kama ni kwenye ukumbi na kuna sehemu ya meza 9 kwa juu au balcony kwa juu, basi watu walioko chini wasikie vizuri na watu walioko juu. Sio nakuja mfano labda watu wamekaa mbele, wa mbele wanasikia vizuri, lakini tena nyuma hawasikii vizuri. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana. Na sisi kwenye mambo ya design at least tuna kitaalamu tunashauriwa kwamba isizidi 3 dB. Either 3 dB au imepungua 3 dB. Lakini inapozidi 3 dB, 3 dB ni kama volume, ina maana kwamba tayari unakuwa umeweka usikivu mbaya, hauna good tonal uniformities. Lakini sound system yote, mfumo wote wa muziki, wa vyombo vya muziki unatakiwa uwe na fidelity nzuri. Tunasema uaminifu, kwamba Beni anazungumza na watu wanajua sauti ya Beni, basi nikisikika naongea nifahamike kwamba Beni ndio anayezungumza, alright? Au kama ni mchungaji watu wanajua sauti yake, wajue ni sauti na ni mchungaji anazungumza. Kama ni shehe wajue ni shehe anazungumza. Kama ni kiongozi fulani wajue ni kiongozi fulani anazungumza. Lakini utakuja shangaa kwamba mtu anazungumza haeleweki kwamba ni nani anazungumza. Labda ana sauti nzito sana, anaonekana ana sauti nyepesi kupita kiasi, au ana sauti nyembamba, anaonekana ana sauti nzito kupita kiasi. Sasa hii haipaswi. Sound engineer anatakiwa aweze kuvitawala kuhakikisha kwamba ile toni ya mtu iliyoingizwa kwenye sauti na itoke hivyo hivyo, watu waweze kufanya utambuzi mzuri. Jambo lingine ni uwezo wa vyombo vyako. Uwezo wa vyombo vyako. Vyombo lazima viwe na uwezo wa kutosha. Sasa hapa kwenye uwezo ni changamoto kubwa kweli kweli. Maana sasa watu wengi kutokupata haya maarifa wanafikiri kwamba uwezo wa vyombo vya muziki unaangaliwa labda na ukubwa. Mwingine akiona speaker ni kubwa, ni ndefu, basi anajua kabisa kwamba kadhalika ndivyo ninavyotoa muziki hivyo hivyo. Akiona amplifier kubwa, basi anajua kwamba amplifier inatoa muziki. It's not true. Siku hizi teknolojia imeenda mbali sana. Unaweza kuta amplifier kidogo kinatumia kitaalamu switch mode power supply. Yaani ni chepesi lakini uwezo wake sio wa kawaida. Unakuta speaker ni ndogo, inatumia class D na ina ubora na haina joto ya kutosha. Hiyo speaker ni powered, ina uwezo mkubwa sana mpaka unashangaa. Ni kipindi fulani nimesafiri baadhi ya mikoa, nilikuwa nimeenda sehemu fulani fulani, nimehudhuria, nikaona watu wananunua maspika makubwa lakini hamna kitu. Sasa speaker kubwa sio nje tu, lazima ujue na uwezo wake. Kwa hiyo to understand the specification ya vyombo vyako, kufahamu Specification ya vyombo vyako ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo maarifa ni muhimu sana, uendelee kusikiza ili uweze kupata haya maarifa. Lakini changamoto kubwa nimeona kwenye maeneo mengi, hasa ndio maana nazungumza hii kutawala vifaa vyako vya muziki uweze kujua ili kupata sauti ambayo ni bora na ya kushangaza na uhakika zaidi. Nimeona kwamba watu hawajui kwamba sauti inaweza ikasababisha uharibifu kabisa, ikasababisha ulemavu ambao hakuna namna mtu unaweza ku restore back. Kwa mfano, unapopiga mziki mkubwa sana, maybe labda kwenye volume au tunasema kwenye sound pressure 90 dB, huko bado kuzungumza ni nini, lakini mziki unapokuwa sauti kupita kiasi kwa muda mrefu, una uwezo kabisa kuharibu masikio yako na yasiwe na namna yoyote yanaweza kupona. Whether hakuna dawa inaweza kukupona wala hakuna operation yoyote ambayo inaweza kufanywa ukapona. Kwa hiyo you have to be very sensitive. Tafiti zimefanyika duniani. Shirika la mazingira Ulaya lilifanya pia tafiti hizo, lakini pia hata Marekani shirika la OSHA la kazi nalo pia limefanya hizo research. Na sio huko tu tuseme ni nje, lakini hapana, hata hapa Tanzania pia imefanyika. Chuo Kikuu wakishirikiana pia na Muhimbili wamefanya, na kuna tafiti kadhaa kadhaa zimefanyika. Nenda kwenye website ya makamu wa rais, kuna sehemu mwongozo ambao unaonekana wa mitetemo na sauti, utakutana hivyo vitu. Unaenda NEMC utapata, utaona hizo research mbalimbali ambazo zimefanyika. Sasa sikuambii tu kwa sababu kwamba kuna sheria, lakini pia jua kabisa kwamba pia unajiangamiza. Ni kama mtu akwambia unaendesha gari alafu anasema bwana unafunga mkanda nini mpaka uone traffic ndio ufunge mkanda. Maana yake itakuwa kidogo akili zako haziko sawa sawa, kwa sababu swala la kufunga mkanda kwanza, jambo la kwanza linakulinda wewe kabla hujafikiria traffic inakulinda wewe. Kwa hiyo swala la kuwa na afya nzuri ya usikivu na kulinda wewe. Lakini pia kuna mambo mengine kama magonjwa ya moyo na vitu vingine kama vinaweza kusababishwa na sauti ambayo imeshindwa kuwa manage, kutawaliwa vizuri. Wengine wanafikiri kuwa karibu na speaker ni sifa. It's not true. Lazima uwe makini. Na jaribu kuwa na mahali ambapo watu wanasikiliza muziki mkubwa sana, au baadhi ya ma DJ ambao wanasikiliza sauti kubwa sana lakini hawavai vile vitu vya kupunguza sauti to protect, kulinda masikio. Utagundua kwamba anaweza kaongea na wewe yuko kama mita 1 tu, anapiga kelele kama vile anaongea huko mita 10. Sauti yake ni kubwa. Unajua kabisa kwamba mtu tayari ameshaanza kupata shida kwenye masikio yake. Au unaenda kwenye maeneo ambapo mashine za kusaga, kama hawavai vile vitu vya kuzuia, kupunguza kunyonya sauti ili isiumize masikio yao, utagundua kwamba wakiongea saa zote wanaongea sauti kubwa. Unajua kwamba tayari kuna changamoto kubwa, na hiyo itasababisha watu wasiweze kuelewa baadhi ya maneno. Usiache kuendelea kuungana nami na kufuatilia vipindi hivi kwa kutumia YouTube channel yetu ambayo ni Beem Media Limited, ile limited mwishoni weka LTD, ili kuweza kupata masomo mazuri kama haya.